29. Muhammad anasema Qurani yake ni ya kukaririwa na iko na aya 7. Ile yenye unasema oh, iko na aya 6236 ni ya nani? Wakati Muhammad anasema yake iko na aya 7. Soma hiyo.
Abu Sa'id Rafi Ibn al-Maula amesema, aliniambia, je, nikufundishe sura iliyotukufu mno katika Qur'ani kabla haujatoka msikitini?
Ndio. Enda kwenye point. Anasemaje? Ndio. Maliza.
Akanishika mkono.
Akanishika mkono.
Tulipotoka, nikamwambia, ya Rasulullah, uliniambia utanifundisha sura iliyotukufu mno katika Qur'ani.
Ndio. Nikamwambia, ya Rasulullah, Twende.
Akasema, Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Akasemaje? Maliza.
Ndiyo aya 7.
Turudia tena.
Ndiyo aya 7 zenye kukaririwa. Na ndiyo.
Rudia.
Na ndiyo.
Rudia.
Na ndiyo.
Nini?
Qur'ani tukufu niliyopewa.
Muhammad anasema Qur'ani aliyopewa ina aya ngapi?
Ina aya 7.
Upiti hapo. Kama ungekuwa msomi ungepita ndani. Ndiyo Qur'ani niliyopewa na ni ya kukaririwa, haiko ndani ya makaratasi. Nisaidie sasa hiyo 6 7 Qur'ani.
Inasema, Na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi, kama walivyotaka, wakayagusa maandishi hayo, kwa mikono yao, bila shaka, wale waliokufuru wangelisema, haya si chochote, haya si chochote, ni uchawi.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Maliza. Kwa mikono yao, bila shaka ndio, ila, ila Kumbe Qur'ani ya Muhammad inakaririwa na iko na aya ngapi?
Iko na aya 7.
Tukipata ingine iko kwa makaratasi tusemeje?
Haya si chochote, haya si chochote, ni uchawi.
ila, ila Hiyo ni uchawi. Inaitwa message sent, meza hiyo hivyo hivyo. Msomaji, sasa hii Qur'ani hii kwanza nisaidie Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 655.
Mwalimu,
Kuna Qur'ani inaitwa Msahafu zenye zilikuwa zimeshakusanywa, alafu zilikuwa zimekusanywa na akina Abubakar Sadiq, alafu alipokuja bin Affan akasema zichomwe moto, zikachomwa moto. Zilipochomwa moto akaandika ingine. Sasa ni gani? Sasa kuna Qur'ani ya aya 7, kuna hiyo ya Ibn Affan, kuna hiyo Abubakar Sadiki na kuna hii yenu hapa Tanzania. Soma hiyo tusikie.
Kama ilivyotokea hili katika kipindi cha maswahaba, ambapo Uthman ibn Affan alichoma mishafu, mishafu,
Ndio, alichoma na Qur'ani inaitwaje?
Na akaagiza
Qur'ani inaitwa msahafu.
Mushafu.
Na hapo ilichomwa Kwa hivyo Qur'ani zikafanyaje?
mishafu. Zilichomwa.
Zilichomwa moto. Zilichomwa moto Qur'ani. Alafu
Inasema ambapo Uthman ibn Affan alichoma mishafu na akaagiza kuwawakilishi wake wote kuwa mishafu yoyote ichomwe moto, isipokuwa ile aliyokusanya yeye.
ndio, ichomwe moto, Kumbe huyu alikusanya alafu ingine akasema ifanyeje?
yake, Ichomwe.
Sasa ni gani mnatuambia ni ya Mungu? Ni hiyo ilichomwa, ni hiyo aliandika, ama ni ile ya 7? Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Inaeleweka ieleweki?
Imeingia kabisa.
Kwanza mimi nataka wapatane wote. Kama kuna mwingine nataka ni huyu Shafi huyu. Huyu Shafi huyu. Kieleweke wewe. Ndiye nimebakisha. Huyu mzee nishamalizana na yeye. Na akabaki kuwa rafiki yangu. Sasa nimebaki Shafi na Kinyogori. Msomaji, sasa tunaingia katika hiyo, hapo hapo usifunge.
Mwalimu,
Sasa nifungua ukurasa wa pili.
Ukurasa wa pili.
Inaitwa ukurasa wa 656.
Inasema
unasoma A B S D. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mwana Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema,
mke wa Mtume Muhammad anasemaje?
Katika uhai wa Mtume SAW, Suratul Ahzab, ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200.
Suratul Ahzab Ndio.
Lakini Uthmani alipoandika
alipoandika
mushafu Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa.
Maliza.
Yenye aya 73 tu.
Twende.
Je, Aya 127 ziko wapi?
Zimefanyaje?
Zimepotea.
Aya za nini?
Aya 127 Zimepotea.
Zimefanyaje? Alafu unatuambia ya Mungu. Mungu anaachilia kitabu yake kwa aya zipotee. Soma ba.
Kipengele ba.
Ndio.
Mwana Aisha anasema kwa hakika ilishuka aya ya Rajmi na aya ya Radhatul Kubra.
mke wa Mtume, Alafu sasa hapa, kwa sababu naona huyu anataka kusaidia hawa watu, huyu anaitwa Bo.
Mara 10.
Kuna madai ya Suni na kuna madai ya Shia. Suni wanakubali hayo madai. Soma hiyo.
Inasema kwa hakika ilishuka ayatul Rajmi na aya ya Radhatul Kubra mara 10, mara 10.
Kwa hakika twende maliza Ndio.
Na ukurasa wa aya hizo
Na ukurasa wa aya hizo
ulikuwa chini ya kitanda changu.
Ilikuwa chini ya kitanda changu.
Mara alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Alipofariki Mtume
sallallahu alaihi wasallam, tukashughulika na kifo chake.
maliza, Twende.
Akaingia ndani Mnyama
Akaingia nani? Mnyama
wa kufugwa, Na akaula
sijui ni nani huyo. Ehe. Akaula nini?
Ukurasa huo.
Wewe unataka kuniambia ati Mungu aachilie aya yake, kitabu chake, aya ikuliwe na mnyama na amenyamaza?
Kipengele C.
Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Vitabu vya Mungu vimekusanywa ndani ya Biblia. Vitabu vitano vya Musa viko ndani, vitabu vya manabii kama Isaya ziko ndani, Ezekieli, Daudi, zote ziko ndani. Kwa kukusanywa vitabu hizo, neno linaitwa Biblia. Sasa unataka kuniambia ati nabii gani alipewa vitabu? Hiyo ni swali gani? 22:12 Ufunuo.
22:12.
Ufunuo wa Yohana.
Inasema hivi.
Inasemaje?
22:12.
Alafu niwaulize Waislamu, Allah aachilie Torati iharibiwe akiangalia, tena akuje aachilie Zaburi iharibiwe akiangalia, tena aachilie Injili ikiharibiwa, alafu atuambie atalinda Qur'an. Inawezekanaje? Vitabu vitatu vimeushinda, moja ndio linabaki ate analinda. Ai, inaingia kwa akili ya nani? Soma hiyo
22:12 kitabu ni cha Ufunuo.
Safi.
Tazama naja upesi.
Aha.
Na ujira wangu u pamoja nami.
Hebu soma 20:12.
20:12.
Ndio.
Inasema hivi katika 20:12 kitabu ni cha Ufunuo.
Mali.
Biblia inasema 20 nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
Inasemaje? Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, Maliza.
Na vitabu.
Wewe ati
Na vitabu.
Na Biblia ni
mkusanyiko wa vitabu.
Ni vitabu. Ni vitabu.
Ni vitabu.
Akaona vitabu vikifanyaje?
Na vitabu Vikafunguliwa.
Vikafanyaje? Kutoka Mwanzo
Ufunuo.
mpaka Ufunuo. Hizo ndio zinaitwa vitabu, Biblos, Biblia. Sasa akatoka nje ya mada. Akatoka nje ya mada. Sura, wacha nikuambie kitu moja. Ukitaka tuweke mada hapa kati ya Waislamu na Wakristo, nani wataurithi uzima wa milele? Uweke hapa uone kama hapata jibika. Sasa wewe unakuja sema hii Biblia kuna mahali nasema Wakristo wataingia peponi, paradise. Hiyo ni kama kuuliza polisi kama kuna tear gas. 29 29 kitabu cha Wagalatia. Wagalatia Wagalatia Waislamu
3:29. Na kama nyinyi ni Wakristo basi na kama nyinyi ni Wakristo, Na kama nyinyi ni Wakristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahim, wa Ibrahim, na warithi, na warithi sawa sawa na ahadi.
hata nani? ndio mumekuwa uzao Wanaorithi ahadi za Ibrahimu wanaitwaje?
Wakristo.
Unataka kuniambia Ibrahimu atakuwa jehanamu? Wakristo watakuwa mahali Ibrahimu yuko. Ibrahimu yuko wapi? Mathayo 8:11.
Inasema hivi katika 8:11.
Ndio.
Nami nawaambia ni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu, na Isaka, na Yakobo, katika ufalme wa mbinguni.
ndio, ndio, maliza, ndio, Katika ufalme
wa mbinguni Ibrahimu wa Kristo
pamoja na nani? Na kama nyinyi mtakuwa mahali Ibrahimu na atakuwa wapi?
atakuwa Mbinguni.
Basi na tunaona majina yote ya watu kanisani imeandikwa mbinguni. Watu wa msikitini majina yao mbinguni absent, hawako. Msomaji, sasa tunarudi sasa, hebu nisaidie Qur'ani 278.
Mwalimu, 278.
Tena ujue wanasaidiana, wako wengi pale, lakini bado wanalemewa. Waona vipi kama alikuwa peke yake, si tungemubatiza. Soma hiyo
278.
278 Qur'ani.
Oh, inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 278 kitabu ni cha Qur'ani.
Hii Qur'ani Mungu hana habari nayo. Ni nyinyi mnasema ni ya Mungu na si Mungu aliandika. Nikawauliza waandishi wake ni akina nani? Waliambiwa waandike na nani? Mbona mnawaficha? Si mimi nimewatoa, manabii waliandika. Mbona hao mnawaficha? Msomaji changamka.
Inasema Basi adhabu kali itawathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
ndio. Maliza.
Kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wanasema hiki
kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na hawa wanasema hiki
kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Endelea na andiko.
Inaendelea kusema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wanasema uongo huo.
Wanasema uongo huo
ili wachukue thamani ndogo.
Ndio.
Kiulimwengu.
Maliza.
Basi ole wao.
Ole wao.
Kwa yale walioyaandika.
Twende.
Kwa mikono yao.
Ndio.
Wakasingizia kuwa ya Mungu.
Maliza.
Na ole wao.
Na ole wao.
Kwa yale wanayoyachuma.
Maliza.
Na walisema hatutagusa moto wa Jahannam isipokuwa kwa siku chache tu.
Maliza. Kwa hivyo wanaandika kitabu wanasema ni cha nani?
Cha Mwenyezi Mungu.
Na kumbe si cha nani?
Si cha Mwenyezi Mungu.
Wale walioandika hii Qur'ani, hawale waliandika, walidai ni ya Mungu na Mungu hajahusika kwa waandishi hao. Ni akina nani? Maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 8. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo akuje ngumi, kohoa kidogo, tikiza kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaeleweka haieleweki?
Inaeleweka.
Haya, tupe habari.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ukurasa wa 8.
Ndio, ukurasa wa 8. Maisha ya Mtume Muhammad.
Niko nayo.
Hebu soma ukurasa wa 8. Waandishi, ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Mtu wa awali, aliyejifundisha kusoma na kuandika, katika mji wa Maka, alikuwa Bwana Harbi ibn Umayya.
Mtu wa awali ndio, Maliza.
Babu yake Bwana Umayya alijifunza kwa watu wa Yaman, naye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka.
Twende. Changamka.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwepo watu 6 tu, katika Maka, waliokuwa wakijua kuandika.
ndio, ndio, ndio,
Katika hao Wanne wao waliingia katika Uislamu, wakawa ndio Waandikaji wa wahi, aya za Qur'ani.
ni nani? ndio, nani? Wa kwanza
Watu hao ni Abubakar, ni Sayyidina Abubakar.
Simama. Kumbe mwandishi wa kwanza anaitwaje?
Sayyidina Abubakar.
Chukua Mayunga ukurasa wa 49 nimalize. Changamka.
49.
Ni dakika moja peke yake imebaki.
Inasema hivi.
Dakika imeisha.
Time imeisha mwalimu.
Asante, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba kwanza kama
fikia batili mbele yake,
Qur'ani hii haitapitiwa na batili mbele yake nyuma na nyuma yake.
wala yake Angalia 41 42.
Qur'ani akaleta na reference shekhe pale.
Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani na hakika sisi ndiyo Kuilinda.
tutakaoilinda. Kwa hiyo Qur'ani haiwezi kufanywa hivyo anavyofikiria yeye. Kwa mujibu wa maelezo pale yamefafanua chini. Sasa Ndacha badala ya kusoma mpaka chini anasoma kipande kidogo anakata ili awadanganye watu. Tumefyeka kichaka chako, tafuta pa kukaa. Lakini alisimama hapa akasema hapana, Muhammad kapewa aya 7 tu ndio Qur'ani. Qur'ani nyingine sio Qur'ani. Ndacha, njoo tukufundishe. Huna ulazima wa kuwa mwalimu wakati hujasoma. Njoo tukufundishe. Aya 7 Muhammad kapewa na aya zingine za Qur'ani Muhammad kapewa.
Qur'ani 80 13 15, maliza maneno.
Naam, Qur'an 80
aya 13 mpaka ya 15.
Mawaidha haya
Mawaidha haya
yanatoka katika Qur'an, katika kurasa zilizoheshimiwa,
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, No, 15:87, samahani.
zilizotukuzwa. 15 Haya.
87. Anza na hiyo.
15:87 tuanzie hapo. Okay, naam.
Muhammad kapewa nini?
15:87.
87.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na 15 Okay, 15 87.
Na 87. 15:87, Surat al-Hijri.
Naam, inasema hivi. Na tumekupa hizi aya saba
Na tumekupa hizi aya saba tukufu za Surati al-Fatiha ambazo kazitaja Ndacha,
tukufu za Al-Fatiha, za Alhamdu, za Alhamdu,
ambazo ni Alhamdu, zinazosomwa
zinazosomwa mara kwa mara,
zinazosomwa mara kwa mara, na
na tumekupa Qurani yote nzima.
Takbir! Kwa Mungu kampa Muhammadi aya saba za Qur'ani ambazo tunazisoma mara kwa mara katika swala, na amempa Qur'ani yote nzima.
Nzima,
Kwa hiyo Muhammad kapewa Qur'ani yote nzima, sio aya za Qur'ani peke yake, kapewa aya za Qur'ani zote, sio zile saba tu.
nzima.
Acha kudanganya watu. Lakini alisema Qur'ani hii ni maneno yaloandikwa na watu. Kama yameandikwa na watu, si maneno ya Mungu, si walaga, si yamefanywaje. Hebu tuilize Qur'ani yenyewe. Sisi tunajitetea na Qur'ani, hatujitetei na maneno ya watu. Qur'ani inaweza kujitetea. Nani kaiandika? Qur'ani 80 13 15.
Naam,
Nani kaiandika Qur'ani?
inasema
Inasemaje?
si tuianzie hii 11 kabisa, inataja na jina lenyewe hapa.
Anza.
Inasema sivyo, hakika Qurani hii ni nasaha,
Inasemaje? Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
basi kila apendaye atawaidhika,
atakayesikiliza Qur'ani akajifunza atawaidhika.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asiyetaka Qur'ani kama Ndacha tunakuacha.
Mawaidha haya
Mawaidha haya ya Qur'ani
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukufu, zilizotakaswa, zilizoko, zilizomo.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Qur'ani ni maneno yanayotokana na uandishi wa mikono mitakatifu ya malaika wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Nitakuandalia swali katika kipindi cha maswali, jiandae. Aya gani kwenye Biblia imeandikwa na malaika watakatifu? Ukipata hiyo nakupa laki.
Faster hiyo.
Atatoa wapi? Kwa hiyo Qur'ani ni maneno yaliyoandikwa na malaika watukufu. Kama ulikuwa hujui Qur'ani ni maneno ya nani, Qur'ani ni maneno yaliyoandikwa kwa kutumia mikono mitukufu ya waandishi. Kwa hiyo sisi Waislamu kufuata Qur'ani tunafuata maneno sahihi ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani 2:2.
Naam, Qur'an sura ya pili aya ya pili inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu, ambao huyaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ndio Takbir. Qur'ani inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Sisi Waislamu hatuna shaka na kitabu cha Qur'ani. Ni kitabu kilichokuwa kimepambanuliwa kutokana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo nataka niwaulize Wanathiolojia wa kitabu wa Biblia, wanathiolojia wa Kikristo, Biblia ni nini? Yesu katumia vitabu vingine hapa. Nataka tuwaulize wanathiolojia wa Kikristo, hii Biblia ni nini? Kwa sababu Biblia ni kitabu wanachosema, yeye anatuambia ni kitabu kinachokusanya mkusanyiko wa vitabu vingi. Yaani vitabu vingi vikikusanyika pamoja katika jarada moja ndio inaitwa Biblia, ama Biblos ama Bible. Sasa kama hivi vitabu vingi vinavyokusanywa pamoja vinaitwa Bible au Biblia, hii Biblia inayofuatwa na Wakristo, hii Biblia inayofuatwa na Wakristo imetokana na Mungu au haijatokana na Mungu? Naomba usome kitabu cha Yehova Matatani ukurasa wa 2. Naomba mtulie kimya na maliza operation ya mwisho.
Na.